Mambo vipi? Karibu sana kwenye TV yako pendwa kabisa ambayo inakujuza yale yote ya kimichezo ambayo yanayojiri na yanayotaraji kujiri. Mimi naitwa Latifu Ali, ukiniita Mr. Hattrick utakuja kosea kabisa. Nyuma ya kamera yupo Inos ndo anasababisha mimi naonekana vyema kabisa kama unavyoniona. Tupo eneo la Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, na leo tunakuletea taarifa ama habari. Tutaenda kuongea na kiongozi kutoka Yanga, naye ni afisa habari wa klabu ya Yanga, naye si mwingine ni Hassan Bumbuli. Nipo na kiongozi wa klabu ya Yanga. Kama nilivyokuambia kwamba kuna viongozi watano ndani ya klabu ya Yanga, majina yao hawezi akakosekana. Afisa habari wa klabu ya Yanga naye si mwingine ni Hassan Bumbuli ambaye tupo naye. Kazi yetu ni moja, kukuletea yale yote ya kimichezo, kukujuza yanayojiri na yanayotaraji kujiri. Nipo na Hassan Bumbuli hapa, tuongee naye mengi na hususani kuhusiana na pre-season, lakini usajili pamoja na mengi kwenye klabu ya Young Africans. Bana, mambo vipi?
Safi, kwema.
Safi.
Habari ya kwako?
Fresh.
Niambie.
Safi. Sasa bana, mimi naomba nianze sehemu moja hivi. Kwenye akaunti yako ya Instagram kuna maneno ambayo au kuna mambo ambayo yalitokea, kwa maana kwamba tukizungumzia graphic designer wa klabu ya Yanga, nini ambacho kilikutuma ama kilikusukuma kuwa posti na kuwa tag licha kuwa kulikuwa kuna maneno mengi kuhusiana na graphic designer wa klabu ya Yanga?
Kwanza sielewi unataka kumaanisha nini kuhusu graphic designer?
Kwa maana kwamba baada ya zile video lakini pia na picha, kuna maneno mengi ambayo yalitokea kwamba umekopi, wamefanyeje, lakini kama tunataka tuamini kwamba ni graphic wa klabu ya Yanga, tunaomba moja kwa moja muwatag, lakini sijajua nini ambacho kilikusukuma wewe kama kiongozi wa klabu ya Yanga na kuposti picha lakini pia ukawatag.
Nitaka niwape elimu watu wajue.
Yes.
Ubunifu unabuni kutokana na vile vitu ambavyo vipo tayari.
Yes.
Uvumbuzi ndo unavumbua kitu kipya. Sawa? Kwa sisi tunafanya design. Tunafanya graphics, wale vijana wanafanya graphics design. Yawezekana graphics zikawa zipo tayari. Mvumbuzi wa colors ni nani? Yawezekana wapo wavumbuzi wa colors ambao ni wavumbuzi, sio madesigner. Lakini namna ya kuzipanga colors zitoe nani nzuri, muonekano mzuri, huo ni ubunifu.
Ona zile funguo na zenyewe.
Kwa hiyo wale wamedesign kitu kulingana na kile ambacho wanataka kukifanya.
Okay.
Yule mchezaji anaitwa Aziz Ki. Ki kwa maana key, watu wakawa wanasema kama key ni funguo. Kwa hiyo tulipokuwa tunazungumza wakasema tuonyeshe key, funguo.
Yes.
Inatoka mbali inakuja.
Okay.
Sawa. Lakini pia tuonyeshe floor ya 10 ambapo ndo usajili mwingi unakuwa unafanyika wa Young Africans.
Hebu naomba samahani, naomba niulize.
Ngoja nimalizie sasa.
Okay, sawa.
Ukitaka kupata elimu lazima kwanza usubiri nimalizie.
Okay, sawa, eh.
Kwa hiyo baada ya pale tukaonyesha mtu ambaye ameshika funguo. Sasa zile ni video ambazo tunaweza tukashuti wenyewe, tuka create wenyewe, lakini tukasema kwa kuwa tutafute ambazo zipo, ambazo zina muonekano mzuri, tuziwekee nakshi. Hii mic ishatengenezwa siku nyingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo watu wasichanganye uvumbuzi na ubunifu. Tunabuni kulingana na hii nguo inaweza ikawa imetengenezwa. Kuna mtu akaja akaitoboa toboa hivi akasema nimebuni labda vazi la kushindia na vitu kama hivyo. Sio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinatakiwa kuvumbuliwa, lakini kuna vitu ambavyo ni vinatakiwa kubuniwa kulingana na vitu vilivyopo. Unaviongezea nakshi ili kupata jambo fulani.
Okay, sawa. Sasa umezungumzia kuhusiana na Aziz Ki. Hivi ile ki ya mwishoni ile ndio inamaanisha ufunguo? Kwa sababu najua herufi za Kiingereza za ki na ki yenyewe ya jina lenyewe la mchezaji ni tofauti.
Ni kwamba wengi wakawa wanaita tu Aziz Ki. Kwa hiyo ndio hayo mambo ya kunogesha. Kwa hiyo ki imekuwa kama ki, inatamkwa ki, sio? Lakini ki hiyo hiyo ki inavyotamkwa kwa Kiingereza na Kiswahili ukiiweka ile ki inakuwa kama funguo. Kwa hiyo watu wakasema nini? Wakatohoa.
Okay.
Yes. Unajua kwenye Kiswahili na Kiingereza kuna utohoaji wa maneno.
Yes.
Kwamba ili unalitamka hivi ili ilete maana hii.
Okay.
Yes.
Okay, sawa. Sasa tuhame huko bana, twende kwenye pre-season. Klabu ya Yanga kuna taarifa zilikuja kwamba bidi waende Uturuki, mpaka sasa hivi kimya. Sijajua kwamba pre-season kama viongozi wa klabu ya Yanga labda kuna taarifa yoyote kwamba klabu ya Yanga inaweka kambi wapi au mkoa gani au nchi gani kwenye maandalizi ya msimu unaofuata.
Kwanza mkae mkijua kwamba sisi Young Africans hatujawahi kutoa taarifa yoyote official kwamba tunakwenda kuweka kambi sehemu yoyote. Kwa hiyo imebaki kuwa maneno tu. Wanakwenda kuweka kambi Uturuki, wanakwenda kuweka kambi Marekani, lakini sisi kama Young Africans hatujawahi kusema tunaweka kambi Marekani, Uturuki, Egypt, Morogoro, Dar es Salaam wala wapi. Hatujawahi kusema. Kwa hiyo wana Yanga wasubiri. Na hao wengine wanaotaka kusubiri kujua tunaweka kambi waendelee kusubiri. Tutasema mambo yetu yatakapokuwa yamekamilika kwamba tunaweka kambi wapi na kwa sababu gani. Na mpaka sasa hatujaianza kambi kulingana na circumstances zilizopo, mazingira yaliyopo. Tulitoa mapumziko ya wachezaji kwa siku 10 mpaka 12. Sisi tumemaliza michuano tarehe 2. Kwa hiyo mpaka tarehe 5 wachezaji walikuwa wapo Dar es Salaam. Wengine walianza kusafiri kwenda mikoani na wengine walianza kusafiri tarehe 5 kwenda nje ya nchi kwenye mataifa yao. Kwa hiyo ukiangalia tarehe 5 kwa siku 12, tarehe 5 maana yake ni tarehe 17. Kwa wale wa ndani ya nchi tuliwaambia mpaka tarehe 17 kwa sababu ni karibu, wanaweza akatoka hapa siku moja akawa amefika. Wale wa nje ya nchi tuliwaambia tarehe 15, 16 kwa maana waje wao wamekuja. Kwa hiyo mpaka sasa wanavyoanza kujumuika, wakishafika wote ndio tutasema mazingira tulionayo, muda tulionao, kambi twende wapi. Bado tuna digest kwa sababu unaweza ukaangalia tuna wachezaji 8 ambao itabidi wabaki wako timu ya taifa. Wako na majukumu ya timu ya taifa mpaka tarehe 27 mwezi huu wa 7. Na sisi kambi yetu inatakiwa ishe tarehe 5 mwezi wa 8, kwa sababu tarehe 6 tunaanza majukumu mengine ya wiki ya mwananchi na vitu vingine. Kwa hiyo unaweza ukaona hawa timu walioko timu ya taifa ukiwaleta, ukisema mnaweka kambi sehemu fulani, maana yake kwanza wao wataikosa kambi. Alafu wakijumuika kambini tarehe 28, 29, 30, tarehe 1, tarehe 2, tarehe 3, tarehe 4, watakuwa kambini kwa siku 7 tu na pamoja na wenzao. Kwa hiyo sijui unaona huo ugumu ulipo. Kwa hiyo bado tuna digest tuone kwamba mpaka Jumatatu, Jumanne tutasema kambi tutaweka sehemu gani na itakuwa ya muda gani. Nadhani itakuwa ya muda mfupi zaidi kulingana na kwamba wachezaji tuliowasajili kwanza ni very professional. Hawahitaji muda mrefu sana kuzoeana, watazoeana as training itakavyokuwa iko barabarani. Na muda wenyewe tarehe 13 ligi inaanza, tarehe 6 tuna hilo jambo, tutakuwa na siku 4 zingine za kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa ufunguzi wa ngao ya jamii. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vimebana, ndio maana kwamba hata yale maamuzi ya kusema tunaweka kambi yetu itaanza tarehe siku fulani bado imekuwa ngumu.
Na mtazamaji wa Laxy TV, bado tupo na Hassan Bumbuli ambaye tunaongea naye mengi kuhusiana na klabu ya Yanga na hususan kuelekea maandalizi kuelekea msimu unaofuata mwaka 2022 mwaka 2023. Bado tunaongea naye mengi, na sasa moja kwa moja ngoja nimuulize swali kuhusiana na tunajua moja kwa moja klabu ya Yanga imesajili wachezaji takriban imesajili wachezaji, lakini pia kwa sasa hivi wachezaji wa kigeni wapo karibia kama 14 kama sijakosea. Vipi kuhusiana na swala zima la kwa sababu tunajua kabisa wanaruhusiwa wachezaji 12. Hii imekaaje hii?
Hiyo imekaa vizuri tu, wala haina shida. Ya, kuna wachezaji manake wawili itabidi waondoke. Kwa hiyo watakaoondoka tutawatangaza pia kwamba ni fulani na fulani wanaondoka. Utaratibu wetu sisi lazima handles za klabu zizungumze. Ndio utaratibu tuliojiwekea sasa hivi. Kwa hiyo lazima official handles ziseme kwamba ni fulani na fulani. Halafu sisi kama maofisa ndo mkitaka kutuhoji mtatuhoji, lakini lazima lianzie pale. Tayari tumekwisha tangaza kikosi chetu kilikuwa na nafasi ya kuacha wachezaji watano msimu huu, ambao tumekwisha tangaza Mapinduzi Balama, tumekwisha tangaza Deus Kaseke, kwa imebakia watatu. Katika hao watatu wawili watakuwa wa kimataifa ambao tutawataja.
Akiwemo miongoni mwa wao wawili akiwemo Yakuba na Jesus Moloko.
Hayo umeyasema wewe brother, usiniulize mimi maswali ambayo unataka wewe nikujibu.
Okay, sawa. Kuna kitu kimoja ambacho pengine pia tulitamani tujue sisi kama wapenda soka, lakini pia na watazamaji wa Laxy TV kwamba Kuna posti ambayo mimi napenda sana kufuatilia akaunti yako ya Instagram kwa maana kwamba napata vitu vingi, lakini pia kuna mambo, kuna maarifa mengine nayapata. Kwenye interview ya Aishi Salum Manula ulipenda nini mpaka ukaamua kuposti? Na ile siku ilikuwa ni siku ya tuzo, alihojiwa, lakini kuna maneno aliongea. Ni nini ambacho ulipenda mpaka ukaamua kumposti na kuandika caption ndefu?
Mimi sipendi kuzungumzia mambo ya akaunti yangu binafsi kwa sababu huwa ni mambo yangu binafsi. Na huwa sipendi kuyachanganya na masuala ya klabu ya Yanga. Yaani tunapozungumza swala la Yanga, lizungumze swala la Yanga. Tunapozungumza swala langu binafsi, lizungumze swala langu binafsi. Yeah. Kwa hiyo Aishi Manula amejieleza vizuri na nilisifia uwezo wake wa kujieleza. Si wachezaji wengi wanakuwa na uwezo wa kujieleza kama alivyojieleza yeye. Kwa hiyo kwa sababu nimeshafanya interview na wachezaji wengi sana, naona uwezo wao wa kujieleza. Kwa hiyo nilisifia Aishi Manula maturity aliyokuwa nayo katika kujieleza na kujibu maswali ya waandishi.
Okay, sawa. Na mtazamaji, bado tupo na Hassan Bumbuli. Kuna kitu kimoja pia ni naomba sasa utoke kama kiongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia kama Hassan Bumbuli afisa habari wa klabu ya Yanga, uwe sasa mwanasoka hapa Tanzania, mpenda soka, lakini pia we ni mwanamichezo. Tuzungumzie sajili zinazofanyika hapa Tanzania, kwa maana kwamba vilabu vyote vikubwa lakini pia na vidogo. Unaangalia unalitazamia wapi soka letu la hapa Tanzania?
Siwezi kuanza kuzungumzia usajili wa vilabu vyote kama na ufahamu vile. Na siwezi kuanza kuzungumzia usajili sijui wa klabu gani klabu gani, sije wakasema anauponda.
Okay.
Kwa kila mmoja anakufa na lwake. Sisi tumesajili vizuri, tunaamini ligi yetu ni nzuri, tunaamini ligi yetu ni bora, ndio maana tumeleta wachezaji bora wenye uwezo ambao watakuja kuipa thamani zaidi ligi yetu, watakuipa thamani zaidi mpira wetu wa Tanzania. Kwa hiyo nisingependa kuwa general kwa kuwasemea na timu zingine. Mimi nimesemea hivyo kwa sababu naamini ubora tuliopata sisi, tuliosajili sisi ni wachezaji ambao watakwenda kuonyesha ubora ambao tulikuwa nao pia msimu uliopita wa kuchukua mtaji. Ikiwezekana tuchukue tena bila kufungwa au bila kupoteza mchezo. Ndo matazamio kwamba tuchukue tena bila kupoteza mchezo kwa kikosi tulicho nacho kizuri. Sasa nikianza kusemea na timu zingine sasa, mbona anatusemea huyo? Pengine wao wanahisi wamesajili vibaya, alafu mimi niwasemea wamesajili vizuri. Kwa hiyo inakuwa sio jambo sawa sawa sana. Ila swala la msingi ni kwamba na waasa tu wasajili vizuri ili timu zije ziwe na ushindani mzuri uwanjani na mwisho wa siku ligi yetu iwe bora zaidi, iendelee kuwa kwenye kiwango bora na iendelee kufuatiliwa, kwa sababu wakati mwingine mpira ukiwa unachezwa wa hovyo hovyo watu wanasema ndio ligi inatangazwa kila siku. Kwa hiyo ni it's better wakasajili vizuri, muda bado wanao timu zingine, muda bado wanao, na kwa kuwa muda upo wasajili ili tuwe na wachezaji wazuri wanaoweza kuleta ushindani.
Okay, sawa. Na tuzungumzie hili swala ambalo tunaona vilabu vingi vinasajili wachezaji wengi sana kutoka nje ya nchi na kuingia huku ndani. Huoni kwamba ndo njia inayopelekea pengine hata kuua vipaji vya hapa Tanzania?
Unaposema vilabu vingi unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba vilabu vya hapa Tanzania, kwa sababu watu wanavyohitaji ama mashabiki au wapenda soka hapa Tanzania wanahitaji maendeleo, lakini na maendeleo ni miongoni mwa usajili ambao vilabu vinafanya. Lakini tukiangalia kuna vilabu baadhi ambavyo vinafanya usajili kwa maana kwamba wachezaji wa kigeni wanakuja kuitumikia vilabu vya hapa Tanzania. Ndio nimekuuliza sasa kwamba huoni kama ndo chanzo cha kuua vipaji vya hapa Tanzania, wachezaji wazawa?
Wewe unaona ndio chanzo hicho ukifanya analysis yako.
Yes, na ndio maana nimekuuliza, sijaelewa mpaka sasa hivi.
Kwanza unaposema wachezaji wengi unakosea. Katika wachezaji 30 tunaruhusiwa kucheza wachezaji 12. Na timu zinazoweza kusajili wachezaji 12 labda ni tatu tu. Yanga, Simba na Azam. Wengine watasajili mchezaji mmoja mmoja, wawili. Sawa? Hawa wakija wanaleta chachu kwa wachezaji wetu wa ndani kujituma, ili na wao waweze kupambania namba na wale. Unapokuwa na mshindani, maana yake utajitahidi na wewe kushindana ili ufanye vizuri zaidi uonekane. Nyinyi Laxy TV kuna ma TV mengi sana huko mtaani ambayo yanafanya vizuri tu. Kwa hiyo lazima mpambane na nyinyi kuhakikisha kwamba mnafanya vizuri. Ndio maana huyo bwana mwenye TV inabidi awekeze hela, anunue kamera nzuri, kuwe na muonekano mzuri.
Na siku nyingine msiniite kwenye meza kama hivi tu barabarani magari yanapita, inabidi mniite studio kwenu ili interview ziwe nzuri ili muweze kubiti soko. Kwa hiyo kama hamtapambana, maana yake nyinyi mtaendelea kuwa wa chini. Kwa hiyo tunapowaletea wachezaji wa kimataifa hawa wetu nao waweze kupambana. Na sisi tunafungua wigo kwa ajili ya mashindano mengine ya nje ya nchi, kwa sababu timu zetu inabidi zikashindane na timu zingine kutoka mataifa mengine. Ligi yetu inabidi itangazike. Inatangazika vipi kama hamchukui wachezaji wa nje kuwaleta? Lazima mwachukue wachezaji wa nje wanaofanya vizuri, muwalete hapa waje, ili na nyinyi muweze kufanya vizuri na muonekane. Unaelewa? Kwa hiyo sioni kama kuna kuja kuua vipaji. Sana sana ni kwamba tunakuja kuleta changamoto kwa wachezaji wetu wazawa ili waweze kujituma na kufanya vizuri zaidi. Miaka ya nyuma hawakuwepo wachezaji hao, tulikuwa tunachukua watano, walikuwa wapi wachezaji wa Tanzania, walifanya nini? Unaelewa? Kwa hiyo hii inayokuja iwe changamoto kwa wachezaji wa nyumbani. Kuona kwamba anakuja fulani, mimi napambana na muweka benchi. Na ukiweza kumweka benchi mchezaji ambaye sisi tumemtoa nje, maana yake kesho na kesho kutwa hatutakuwa na sababu ya kumkeep yule mchezaji wa nje. Itabidi tukuongezee wewe hela, yeye tumuondoe. Unaelewa? Kwa hiyo ni fursa kwa wachezaji wetu, wasichukulie kama ni threat, iwe ni fursa kwao kujifunza, kujituma na kufanya vizuri zaidi kuliko wale ambao tunawaleta.
Okay, sawa. Kwa kumalizia, unawaambia nini mashabiki wa klabu ya Yanga na hasa kuelekea wiki ya Mwananchi, lakini pia na usajili ambao klabu imefanya?
Niwaambie tu mashabiki wa Yanga kwamba sisi wiki ya Mwananchi ni tukio lao. Ni tukio ambalo tunakwenda kutambulisha wachezaji, lakini pia tunakwenda kuanza upya msimu wetu unaokuja wa 2021-2022. Limekuwa ni tukio lenye mafanikio sana kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita. Tukio la utoaji, kujitoa kwa wanayanga katika shughuli mbalimbali za kijamii, na tunawashukuru sana wanayanga kwamba wamekuwa hata baada tu ya wiki ya Mwananchi wamekuwa wakiendelea kufanya shughuli za kijamii kwenye maeneo mbalimbali. Tumeona katika kipindi cha wiki ya Mwananchi ndipo ambapo watu wamejitoa zaidi, wamejenga mpaka majengo ya kwenye zahanati, wametoa mifuko ya simenti kwa ajili ya ujenzi wa shule, wamekwenda kutoa matanki ya maji, wengine kwenda kujenga wodi, kukarabati sijui, yaani wamefanya vitu vingi sana kwenye wiki ya Mwananchi, ikiwemo pia na kusafisha makaburi kule ambako huwa tukifariki tunakwenda kuzikwa. Umeona, yani mtu akifariki anakwenda kuzikwa. Kwa hiyo ni vitu vingi vimekuwa vimefanyika ndani ya wiki ya Mwananchi. Lakini kubwa zaidi ni kilele ambacho kinafanyika Dar es Salaam siku ya mara nyingi inakuwa siku inaitwa siku ya kilele cha wiki ya Mwananchi. Kwa hiyo kile kilele kinatujumuisha wote pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunajaa pale ili kushuhudia utambulisho wa wachezaji, muziki, burudani mbalimbali, lakini pia burudani ya mpira ambayo inaonyeshwa na wachezaji wetu nyota. Mara nyingi kinaanza kikosi cha kwanza afu kinaingia kikosi kingine. Sio mechi ya kushindana kwamba tushinde ili tuwaonyeshe watu kwamba tuna kikosi kizuri. Msimu uliopita wanayanga wanakumbuka, tumeanza wiki ya Mwananchi vibaya, tukapoteza kwa magoli 2-1. Lakini tumechukua ligi tukiwa unbeaten humu ndani. Kwa hiyo wiki ya Mwananchi ni tukio ambalo tunataka, si mechi ya kwenda tukashindane tuonyeshe nini na nini na nini. Hapana, ni wiki ambayo tunakwenda kuwatambulisha wachezaji wetu, watu walau waone wachezaji wetu wanachezaje uwanjani na vitu kama hivyo. Hatuna sababu ya kutumia nguvu kubwa sana kushinda mechi ya wiki ya Mwananchi ili kuwaaminisha mashabiki wetu kwamba tumesajili vizuri. Waliona kwamba tulikuwa tumesajili vizuri tukafungwa na Zanaco na tukatolewa raundi ya kwanza na timu ya kutoka Nigeria. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba ile pre-season yetu haikuwa nzuri, haikuwa na mashiko sana. Wachezaji walikuwa bado hawajaelewana kwenye kikosi. Lakini tulivyoanza baada ya pale nadhani hatujafungwa tena mpaka tunamaliza msimu. Na ndo tumecheza msimu wa ndani wote bila kupoteza mechi hata moja. Kwa hiyo ni historia na rekodi kubwa sana. Kwa hiyo niwaambie wana Yanga kwamba tujiandae kwa matukio mbalimbali ya wiki ya Mwananchi. Tujiandae kuja kuisupport timu uwanja wa Benjamin Mkapa. Hatuna kazi kubwa sana ya kulitangaza tamasha letu la wiki ya Mwananchi tuanze kuzunguka kutoka jasho, kwa sababu tayari branding imekushafanyika, usajili umekushafanyika na umeona tulivyofanya usajili wetu, na very strategic, tumetumia mbinu mbalimbali kuhakikisha kwamba kuona namna gani mashabiki wa Yanga wanaipenda timu yao. Wengine walikesha, wengine waliweka alamu, wengine walifanya hivi, walifanya kufuatilia usajili wa saa 6 za usiku, kufuatilia usajili wa saa 9 na dakika 10 usiku.
Mpaka hapa tunakwenda kwenye tamasha la wiki ya wananchi, tunaamini kwamba watajitokeza kwa wingi kwenye shughuli mbalimbali, lakini pia tutakutana kwa wingi sana pale Benjamin Mkapa kwa ajili ya kuburudika. Yeah.
Okay, sawa mtazamaji wa Laxy TV, tumeongea mengi na afisa habari wa klabu ya Yanga. Mimi nipende kusema na kushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Nashukuru sana bwana.
Okay, karibu sana Laxy TV.
Mnaandae studio nzuri na nyinyi mshindane na wengine.
Na mtazamaji wa Laxy TV, hayo ni mahojiano mafupi ambayo nimetoka kuongea na afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli, mengi kuhusiana na pre-season, lakini pia usajili wa hapa Bongo kwa maana ya kwamba wa vilabu vya hapa Tanzania na mwendelezo ama maandalizi ya msimu ujao. Ni kuambie tu usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment ili uwe mtu wa kwanza kupata matukio ambayo yanapatikana ndani ya YouTube. Mimi naitwa Rasifu Ali, kuniita Mr. Hat, siku takuja kosea kabisa, lakini nyuma ya kamera yupo Inos ndo anasababisha mimi naonekana vyema. Nikutakie mchana mwema.